Timu yenyewe inaitwa Biashara. Sasa biashara hiyo unaweza ukakuta ya maembe, mapapai, na siku zote mapapai waga ya dumu ndugu yangu. Kwa hiyo ni hali bora uuze hata mahindi yanaweza kadumdumu, lakini mapapai ndugu yangu yakika kwenye genge siku mbili tatu ashaoza ndugu yangu. Na sisi kushinda sasa hivi, yani ni kama kawaida tusema marefari wanatuletea marefari mchongo kama unaona hata ile nani yule Mayera alikuwa shatetema kitambo tu, biashara tulikuwa tunaimaliza mapema tu. Lakini yule lazima yule sijui kile kinani alichopewa cha kuwa yeye lazima kushika kile kibendera, sijui nani kampa, labda sijui uoga anapeana kwamba na wewe shika shika kibendera na wewe onekane kwamba kwenye mechi za Yanga, lakini wanatuonea kweli kweli. Lakini kama kushinda yani sasa hivi kushinda sisi ni kawaida tu ndugu yangu. Yani na ndio maana hata hii mechi nilivyoitazama nikaona biashara wanajiita si biashara sijui wanajeshi mpakani, nikajiuliza huo mpaka wa wapi, wa nyumba au wa kiwanja? Kwa hiyo biashara imeshaisha kwa hao, sio wanajeshi mpakani, hawa ni mgambo wa mpakani, na mgambo mwenyewe unaona tushamgaragaza chali, alitaka kutufunga alitaka ametufunga kigoli kimoja kabahatisha, lakini siku zote anasema mtoto lazima kama ni uji lazima mpe na yeye anywe, tumempa kauji kadogo na yeye kanywa na yeye ka fly fly, maana na kutoka mbali. Kwa hiyo bwana, sasa hivi tumeshamaliza game hii, sasa tunajiwinda kwenye ligi kuu, maana hii ni FA ilikuwa ni mtoano. Kwa hiyo sasa tushamaliza shughuli hii, sasa tunajiwinda na mechi ya kwenda kumkabili mkata miwa mtengeneza sukari. Ni jinsi gani tutakavyokwenda kutembeza mapanga kwenye mashamba miwa, tukaona miwa ile imeshindikanika, tunatia moto. Hey.
Performance walioionyesha hapo Yanga kipindi cha kwanza na kipindi cha pili tunaona performance tofauti. Kipindi cha kwanza mliingia mkaataki, mkashambulia, mkapata magoli, lakini kipindi cha pili tunaona eneo la kiungo la katikati, midfield walipotea. Unadhani kosa lilikuwa wapi?
Siku zote hata wewe mwenyewe ukitoka nyumbani kwako ukienda kwenye biashara, ukiona biashara hii ushapata faida tayari, basi kinachofuata ni kukunja nne. Tulikuwa tulishafanya biashara asubuhi, jioni tulikuwa tunafanya tulikuwa tunapiga hesabu zetu, tumepiga nne, tunasema hii biashara tushamaliza. Kwa hiyo biashara tulikuwa tushaimaliza kitambo. Kwa hiyo kwingine tulikuwa tuna relax relax tu ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, hata kama umepata faida huwezi kuendelea kufanya biashara. Kwa nini? Umeshaungua kwenye jua muda mrefu, ushapata faida, kwa nini usiende kuenjoy kwenye kimvuli? Kwa hiyo sasa kilichofuata pale, vijana kina Bangala ikabidi waweze kupiga black down zile, basi wakaona wana enjoy tu kwenye kimvuli, wale watoto kana hanya hanya na wanapenda wanapewa mafolo. Nikasema hata huku kwa hawa kwenyewe acha akimbie kimbia, acha luke luke, kama unavyomjua Nzige kashambulia shambulia, mwisho siku kachoka mwenyewe, mwisho siku tumemwacha ndani kalala. Wananchi tunaondoka na tunasonga mbele. Sielewi sasa anayekuja mbele yetu sasa tujani nani? Kwa hiyo watuletee yoyote, hata Simbilisi mlete, hata huyo unayemuuza maji huyo sijui muuza koni sijui Azamu mlete, sielewi anakuja nani. Kwa hiyo tupangie yoyote, tena ikiwezekana tulete hata Arsenal, sisi tunampunyua tu katika uwanja wa Taifa, tumwache mtu salama ndugu yangu. Kwa kikosi hiki cha ndugu yangu tumwache mtu salama ndugu yangu.
Mchezo unaofuata unaenda kucheza dhidi ya Mtibwa, afu Mtibwa hao ametoka kumpiga mtani. Wewe unadhani kwa ukikutana naye itakuwa Wekundu wa Msimbazi ambao wameshinda goli 3?
Wewe mtani gani kwanza? Yupi? Sasa wewe ukizungumzia katika ambao watu wamesajili wachezaji unaweza ukasema Simbilisi nao na wachezaji. Wewe unaona katika mechi 10 zote unaona Rose Muhando anashindwa kwenda kanisani, tunamuona anakuja kushinda hapa. Ndio maana hata sasa hivi Simba anavyocheza Rose Muhando anashindwa kwenda kanisani, anakuja uwanjani hapa, mwisho wa siku inafunguliwa Baby Mzuki, mwisho wa siku DJ tunamwambia tufungulie tusindikize na wimbo wa Rose Muhando. Twende nibebe, nibebe, lefa, nibebe, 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 hapo juu nataka nifike salama. Sasa wewe rafiki yangu unaweza ukashindana na wale Simba. Sasa hivi Simba sasa hivi anatembea na kibali maalum. Wakishaona ulimi umewatoka huu, mwisho wa siku anaenda kumuonyesha linesman au referee pale kwamba bwana watu hao washana watashato mzigo ushakuwa mkubwa, kwa tunaomba sasa tutolee mtu mmoja, mpe kadi nyekundu, utupe hata goli la penati ili mradi tushinde. Lakini Simba kushinda yeye peke yake hawezi.